Kichwa cha somo siku ya leo ni umuhimu wa maombi kwa Mkristo. Umuhimu wa maombi kwa Mkristo. Na ninatamani sana kwamba somo hili liweze kuwainua watu mbalimbali. Na kabla tujaanza somo, kwanza tuombe. Mungu Baba, tuko mbele yako, mimi pamoja na watoto wako tunakuja mbele zako kwa toba katika damu ya Yesu. Mimi sistahili kwa haki yangu mwenyewe kulikiri jina lako wala kuyatamka maneno yako. Kadhalika na watoto wako wanaosikia maneno haya hawawezi kwa haki yao wenyewe kuyafanyia kazi, isipokuwa wewe Mungu Baba umewapa ruhusa. Na kwa hiyo tunakuja mbele zako kwa toba, nikiomba utakaso wa roho, nafsi na miili yetu, utakaso wa mahali hapa, utakaso wa mahali popote ambapo watoto wako wapo wakiyasikiliza maneno haya na kutafakari. Baba, ninaomba Roho wako Mtakatifu, yeye aliye mwalimu wa kweli, ambaye yeye ndo anayelitunza na kulilea kanisa hata sasa, huyo Roho atusaidie tunapotafakari maneno haya na tunapoingia kuomba, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, amen. Wapendwa wana wa Mungu, natamani tutafakari somo linalohusu umuhimu wa maombi kwa sisi wa Kristo, umuhimu wa maombi kwa Mkristo. Na nitatumia kitabu cha Ufunuo Yohana ile sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Ufunuo Yohana 8 mstari wa kwanza mpaka wa 4, maneno ya Mungu yanasema, hata alipoifungua muhuri ya saba, kukawa kimya mbinguni kama muda wa nusu saa. Nami nikawaona wale malaika saba wasimamao mbele za Mungu, nao wakapewa baragumu saba. Na malaika mwingine akaja akasimama mbele ya madhabahu, mwenye chetezo cha dhahabu, akapewa uvumba mwingi, ili autie pamoja na maombi ya watakatifu wote juu ya madhabahu ya dhahabu iliyo mbele ya kiti cha enzi. Na moshi wa ule uvumba ukapanda mbele za Mungu pamoja na maombi ya watakatifu kutoka mkononi mwa malaika. Tunaonyeshwa vitu viwili hapa. Tunaonyeshwa uvumba, tunaonyeshwa maombi. Lakini mahali pengine katika kitabu cha Ufunuo Yohana sura ya 5 mstari wa 8, Ufunuo Yohana sura ya 5 mstari wa 8 anasema, hata alipokitoa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwanakondoo, kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato ambayo ni maombi ya watakatifu. Kwa hiyo manukato ni maombi ya watakatifu. Nataka nikuonyeshe jambo moja nyeti. Mbinguni anakokaa Mungu Baba Mwenyezi, kinachoingia cha kwetu sisi wanadamu, kinachoingia pale anapokaa Mungu ni maombi yetu. Ndio maana nataka kusisitiza kwamba uko umuhimu wa sisi kuomba, uko umuhimu wa sisi wanadamu kuomba, kung'ang'aniza maombi badala ya kulalamika, badala ya kunung'unika, badala ya kuhukumu, badala ya kulaumu, tutumie maombi katika hali zote. Kitu ambacho kinaweza kikatutoka na kikaingia mpaka mbinguni ni maombi. Na kwa hiyo ninataka Mungu Baba atumiminie roho ya maombi, roho ya maombi. Na maombi haya ni ya namna gani? Ngoja nikwambie. Biblia hii ambayo ni neno la Mungu. Tunasema Biblia ni neno la Mungu. Humu ndani ya Biblia yako maneno ya Mungu Baba Mwenyezi aliyoyazungumza kutoka katika moyo wake moja kwa moja ama kupitia vinywa vya manabii. Jambo la pili, yako maneno ya Ibilisi yako humu ndani. Halafu pia yako maneno ya binadamu yako huku ndani. Kwa hiyo sisi tutang'ang'ana na maneno yote ambayo yamenenwa na Mungu Baba moja kwa moja ama kupitia manabii wake, na maneno mengine yote ambayo yanatokana na binadamu kwa sababu ya dhiki zao na shida zao, hatutayatumia sana, hatutayatumia sana. Tunachotaka ni msimamo wa Mungu. Maana neno la Mungu linasema hivi, Mungu analiangalia neno lake apate kulitimiza. Sasa ili neno la Mungu litimie, mimi na wewe tunahitaji kuomba. Kwa hiyo iko nia ya Mungu, yako matakwa ya moyo wa Mungu anayotamani kwamba wanadamu tuyafanye, wanadamu tuyaishi. Na hayo matakwa ndiyo ambayo tutayatumia katika kuomba. Kwa mfano kitabu cha Wafilipi, twende kwenye kitabu cha Wafilipi sura ya 2 mstari wa 5 mpaka wa 11. Anasema hivi, Wafilipi sura ya 2 mstari wa 5 mpaka wa 11. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu, alikuwa na hali na hadhi kama Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana na umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Sasa sikiliza, kinacho tabia ya Yesu hapa ni nini? Anasema tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii. Kwa hiyo kitu ambacho tunaweza tukasema kwamba tuombe sasa, mimi na wewe tunamuomba Mungu Baba atupe moyo wa unyenyekevu na utii kwake. Moyo wa unyenyekevu na utii kwake. Mimi na wewe tunapaswa tumuombe Mungu atupe roho ya unyenyekevu na utii kwake. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo ndio maombi yanatakiwa yatokane na hicho. Au kwa mfano, naweza nikakupa kitabu cha Kumbukumbu la Torati kwa mfano, kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 30 mstari wa 6. Angalia maneno haya. Kumbukumbu la Torati 30 mstari wa 6 anasema hivi: Bwana Mungu wako atautahiri moyo wako na moyo wa uzao wako, ili umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote, upate kuwa hai. Bwana Mungu wako atautahiri moyo wako na moyo wa uzao wako, ili umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote, upate kuwa hai. Sasa wewe ambaye ni muombaji, wewe ambaye ni muombaji, unaweza ukatumia huu mstari ukasema, Mungu Baba, niko mbele yako sawasawa na neno lako kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 30 mstari wa 6, ninaomba unitahiri moyo wangu na moyo wa uzao wangu ili nikupende. Mungu Baba, naomba tohara ya moyo wangu, nikupende wewe Mungu kwa moyo wangu wote na kwa roho yangu yote. Naomba tohara, naomba unitahiri moyo wangu, naomba unitenganishe na vitu vinavyonikamata moyo wangu, naomba unitenganishe na mambo yanayonikamata maisha yangu. Kwa hiyo unaomba kwa mzigo. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni matakwa ya Mungu kwamba umpende kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote, na ametumia neno tohara. Na sisi wote tunajua kabisa kutahiriwa kinatumika kisu katika kutahiri, kisu chenye ncha kali, na tohara ina maumivu. Kwa hiyo unapomwambia Mungu naomba unitahiri moyo wangu, manake naomba utenganishe moyo wangu na vitu ninavyovitamani, vitu ambavyo ninaviona ni vya kuvikumbatia. Kuna vitu ambavyo wewe unavitamani, kuna vitu ambavyo wewe unavitaka katika maisha yako. Kwa unamwambia Mungu Baba, naomba kwa Roho wako Mtakatifu unisaidie Moyo wangu utenganishwe na mazoea yake, moyo wangu utenganishwe na tabia zake. Kwamba Bwana Yesu, moyo wangu huwa kuna vitu navipenda, na hivyo vitu wakati mwingine vinanichukulia muda ambao nilikuwa natakiwa kukuabudu, ambao nilikuwa natakiwa kukusifu. Kwa hiyo maombi haya nimesema ni maombi yanayotokana na ile kwamba wewe umeliona neno la Mungu, umeona matakwa ya Mungu. Katika Biblia nimekuambia yako maneno ya binadamu pia. Kwa mfano kitabu cha Ayubu 3. Kitabu cha Ayubu 3. Baada ya hayo Ayubu akafunua kinywa chake na kuilaani siku yake. Ayubu akajibu na kusema, na ipotelee mbali ile siku niliyozaliwa mimi, na ule usiku uliosema mtoto mume ametungishwa mimba. Siku hiyo na iwe giza. Kumbuka Yesu alisema barikini wala msilaani. Unaona, msimamo wa Mungu sio kulaani, msimamo wa Mungu ni kubariki. Unaona, anasema siku hiyo na iwe na giza, Mungu asiiangalie toka juu, wala mwanga usiiangazie. Sasa wakati huyu Ayubu alikuwa anaongea haya maneno kwa kujiangalia ubinafsi wake, alikuwa anajiangalia yeye. Kwa hiyo sio kila kitu ambacho unakikuta kwenye Biblia unakitumia. Sawa, kipo na kinaweza kikafanya kazi, lakini kwa sisi ambao ni Wakristo tunatakiwa tuwe makini sana kwenye matumizi ya neno la Mungu. Kwa mfano kwenye Zaburi 109. Zaburi 109. Ngoja niwasomee Zaburi 109 uangalie huyo mtunga Zaburi alichokiandika, alichokisema. Angalia maneno haya. Tuanzie mstari wa 6 mpaka wa 14. Huyu jamaa anaomba, anasema hivi: uweke mtu mkorofi juu yake, yani bosi wake awe mtu mkorofi. Mshitaki asimame mkono wake wa kuume, yani mtu wa kumshtaki. Katika kuhukumiwa ataonekana hana haki, na sala yake itadhaniwa kuwa ni dhambi. Yani huyu jamaa anamuombea huyo adui yake, sio ama mtu aliyemkwaza, kwamba hata akiomba, naomba hiyo sala yake iwe dhambi, iwe kama anajiongezea dhambi. Siku zake na ziwe chache, yani asiwe na muda mrefu. Usimamizi wake na atwae mtu mwingine, yani kama alikuwa na ajira ama na nini, apewe mtu mwingine. Wanawe na wawe yatima, kwamba huyu mtu afe na watoto wake wabaki bila baba. Na mkewe na awe mjane. Kutanga na watange wanawe na kuomba. Watafute chakula mbali na mahame yao, yani wawe wanatangatanga kutafuta chakula. Mdai, yani mtu anayewadai, na anase vitu vyote alivyo navyo. Wageni na wateke mapato ya kazi yake. Asiwe na mtu wa kumfanyia fadhili, wala mtu wa kuwahurumia yatima wake. Wazao wake waangamizwe, jina lao likafutwe katika kizazi cha pili. Yani Mungu alisema watu watakao mpaka kizazi cha nne. Huyu jamaa anasema wafutwe kwenye kizazi cha pili. Uovu wa baba zake ukumbukwe mbele za Bwana, na dhambi ya mamaye isifutwe. Sasa unaweza kukutana na mistari kama hii. Na wewe kama Mkristo, naposema Mkristo maana yake ni mtu aliyempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, hatakiwi kuomba maombi kama haya. Narudia tena, Mkristo yeyote hatakiwi kuomba maombi kama haya. Na kwa nini? Kwa sababu Bwana Yesu alipokuwa anateswa na wanaomtesa, aliwaombea akisema, Baba uwasamehe, maana hawajui walitendalo. Baba uwasamehe. Na mpaka anakata roho alibakiza hiyo sentensi ya ngani. Hakuna mahali alisema Baba uwalaani. Kwa hiyo Yesu ameweka mpaka wa sisi wa Kristo tunatakiwa kuomba namna gani. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo nilikuwa nataka uone hiyo kwamba maombi yako lazima yatokane na neno sahihi la Mungu, neno sahihi la Mungu, neno la msimamo wa Mungu. Kwa hiyo utang'ang'ania katika kuomba, na namna ya kuomba unamwambia Bwana Yesu, unamwambia Bwana Yesu kabisa, unasema unasema kabisa kwa moyo wako, na unaruhusiwa kurudia. Mungu Baba, naomba unitahiri moyo wangu. Mungu Baba, naomba unitahiri moyo wangu. Na kwa nini nakuzungumzia hivyo? Ngoja nikueleze. Kwenye kitabu cha Yeremia sura ya 17 mstari wa Yeremia sura ya 17 mstari wa 9 pale mpaka wa 10 anasema hivi: moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kuujua? Mimi Bwana nauchunguza moyo na vijaribu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake, kiasi cha matunda ya matendo yake. Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kuujua? Nani awezaye kuujua? Kwa hiyo ninaposema utakapomwomba Mungu Baba kwa habari ya moyo wako, kwa mfano, ngoja nikupe mistari ya kuombea moyo wako na unaomba kwa nguvu. Mojawapo ni hii kwamba Mungu akitaka kukupa kitu anapiga darubini kwenye moyo wako kwamba huyu mtu nikimpa pesa kiwango hiki, je, moyo wake utaelekea wapi? Huyu mtu nikimpa mafanikio, nikimpa cheo cha namna hii, je, yeye mwenyewe, je, nitampata? Kwa hiyo ndio maana nakupa hiyo kwamba lazima moyo wako ukae sawa. Yaani lazima uombee moyo wako. Biblia inasema, neno la Mungu linasema moyo huwa mdanganyifu. Moyo huwa mdanganyifu. Roho wa Mungu ni kweli. Roho huwa mdanganyifu. Na kwa hiyo wewe unamwomba Mungu Baba kwamba atahiri moyo wako. Na Mungu Baba anachokitumia kwenye maisha yako ni kuangalia moyo. Anauchunguza moyo. Anakudondoshea wazo kwenye ndoto. Anakuonyesha kwamba wewe ni tajiri. Ghafla unaanza kuwa mgomvi na unakuwa umeshindwa ule mtihani. Kwa hiyo ni lazima uombee moyo wako. Nakupa mstari mwingine wa kuombea moyo. Zaburi ya 51 mstari wa 10 na mstari wa 17. Zaburi ya 51 mstari wa 10 unasema hivi. Samani. E Mungu, uniumbie moyo safi. Kwa hiyo kama nakwambia hivyo, maana yake kuna moyo mchafu. Uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Anaombea vitu viwili hapa. Moyo, roho. Ukienda mstari wa 17 anasema hivi: dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kupondeka, e Mungu hutaudharau. Hapo nakupa tu mistari ya moyo. Sasa kwa muombaji aliye mzuri, anachukua sadaka, anaiweka kwenye moyo, anamuomba Mungu, kwa sababu kama moyo ndipo mahali ambapo Mungu anaangalia, ama ushindi wako na kura yako ya kukushindia iko kwenye moyo, basi utaombea moyo kwa mzigo. Utamwambia Mungu Baba, huu moyo wa kwangu ninaomba ushughulikie ili nikupende wewe, nikupende wewe kutoka kwenye kina cha moyo wangu. Natamani nikupendeze wewe kutoka kwenye kina cha moyo wangu. Kwa hiyo unahitaji kuombea moyo wako. Nazungumzia kuhusu umuhimu wa maombi kwa Mkristo. Na maarifa ya maombi ni kwamba unaomba kutokana na Mungu amesema nini. Mungu amesema nini? Kwa mfano, Mungu anataka nini? Kwa hiyo maombi yako ama yale maombi unayoona mbinguni yameandikwa maombi ya watakatifu, maombi yako ni yale yanayotokana na matakwa ya Mungu na nia ya Mungu na haja ya Mungu. Kwa mfano, unataka kuombea taifa lako la Tanzania. Mungu anataka nini kwa ajili ya Tanzania? Mungu anataka nini sasa hivi? Mungu anataka nini? Kitu kikubwa ambacho Mungu anataka, anataka Tanzania imjue yeye, Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma. Hilo ni ombi na ndio takwa la ulimwengu wa roho. Mungu anataka ajulikane na Tanzania. Iko miungu mingi, iko miungu mingi sana, iko miungu mingi sana. Lakini Mungu huyu hataki kuchanganywa na miungu mingine ambayo ni ya mizimu, sijui ni ya nini, ambayo imeandikwa pale kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 12 mstari wa 12. Kutoka 12:12 anasema hivi: maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wa mwanadamu na wa mnyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana. Sasa huyu ambaye ni Bwana, Yeye ndiye tunayetakiwa kumpenda, na kwa hiyo neno lake ndio tunaloliangalia. Ninataka ujue namna ya kuomba na maombi yako yaweze kupenyeza mbinguni. Maombi haya sio ya kusema Mungu, jirani yangu ni mchawi ananiroga kila siku, naomba unisaidie. Sio maombi ya namna, hayo ni maombi ya kiwango cha chini sana. Kwa watu ambao wako juu, watu ambao kiroho wako juu, hawaombi namna hiyo, hawaombi namna hiyo. Kwa hiyo na maombi yanayoingia mbinguni, kule mbinguni Mungu hataki machozi yanayotokana na uzembe na hila na uongo na udanganyifu. Machozi ya Yesu, angalia machozi ya Yesu. Waibrania sura ya 5. Haleluya. Waibrania sura ya 5. Kwa hiyo ili uwe na maombi thabiti ni lazima uwe msomaji wa neno. Lazima uwe msomaji wa neno na ujue kabisa hili neno liko kwa usahihi wake ama haliko kwa usahihi wake. Maana kuna tatizo lingine pia la kutafsiri neno. Anasema hivi, yeye Waibrania 5:7, yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Alisikilizwa sio kwa sababu ya wingi wa machozi, alisikilizwa kwa sababu alikuwa mcha Mungu. Na mcha Mungu, uchaji ni sawasawa na unyenyekevu jumlisha utii. Uchaji maana yake unyenyekevu jumlisha utii kwa Mungu Jehova katika jina la Yesu. Kwa hiyo nataka uone hiyo kwamba Yesu naye alilia, alitoa machozi. Alilia kwa sababu gani? Alisikilizwa kwa sababu gani? Sio kwa sababu ya wingi wa maneno, sio kwa sababu ya wingi wa machozi, lakini kwa sababu ya uchaji. Na ndio ile nimekusomea pale mwanzoni kwenye Wafilipi, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa na hali ya juu, alikuwa na hadhi ya juu, lakini hakuona kwamba ile hadhi ni ya kung'ang'ania. Akashuka duniani, akajifanya mtumwa. Tena alipoonekana ana umbile kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii. Kwa hiyo mimi hapa, hata kama nina elimu, hata kama nina hadhi fulani katikati ya jamii, hiyo hadhi nisitake kuitunza sana hiyo hadhi, lakini nishuke hata kwenye daraja la chini ili kuwasaidia watu wengine wamjue Mungu. Ndio maana yake. Sasa hiyo unahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu ikusaidie kuweza kushuka. Ni sawa sana kusema kwamba useme kwamba rais wa nchi ashuke mpaka awe kama kibarua. Ndio tafsiri yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna watu walioko kada za chini wanahitaji mtu atakayeweza kuwafafanulia umuhimu wa maisha. Unaona, ndio hiyo tafsiri ambayo najua kabisa kwa mazingira na kwa hali ya kibinadamu haiwezekani. Na neno la Mungu ndani, mtunga Zaburi anasema, ni nani aliye kama wewe Yahu, unyenyekeaye hata chini? Yaani Mungu ni mnyenyekevu. Usifikiri tabia ya unyenyekevu ni ya kwetu. Tabia ya unyenyekevu ni tabia ya asili ya Mungu mwenyewe. Ngoja nikueleze unyenyekevu wa Mungu uko wapi. Kitendo cha kwanza cha unyenyekevu wa Mungu ni kutuumba sisi. Kwa sababu Mungu anaweza kaishi peke yake. Hatuhitaji sisi ili kuishi. Sisi tunamhitaji yeye ili tuishi. Lakini Mungu akanyenyekea. Alafu angalia, akakusanya vumbi, mavumbi, mavumbi. Unaelewa hata sisi wenyewe nikiona vumbi kwenye kiti nalifuta. Kwa hiyo huo mwili wako umeumbwa kwa matirio ambayo ni hafifu, ni dhaifu, ni ya kiwango cha chini kabisa inayokataliwa hata na wewe mwenyewe. Ukienda kwenye benchi unatafuta leso ufute kiti. Sasa hilo vumbi unalolifuta ndio lilotengenezea mwili wako. Unaona? Sasa Mungu kwenye hilo vumbi ambalo wewe hulitaki, Mungu alipulizia pumzi yake, pumzi ya uhai, akapuliza, akaweka kitu cha thamani ndani ya udongo. Wewe hapo ulipo ni udongo ambao umewekewa pumzi ya Mungu. Pumzi ya Mungu. Huo ndio unyenyekevu wa kwanza wa Mungu. Unyenyekevu wa pili wa Mungu ni pale Adam na Hawa alipokosa, bado Mungu aliwafuata na bado akawasaidia, akachinja mnyama, akachuna ngozi, akawafunika uchi wao na ngozi ya yule mnyama. Unyenyekevu wa tatu ni ule ambapo Mungu aliamua kutufuatilia kwa njia ya manabii. Bado anataka turudi. Unyenyekevu mwingine ni wa Yesu kukubali kwenda mpaka kuzimu.
kwa ajili yetu. Kwa hiyo tabia ya unyenyekevu iko ndani ya Mungu. Na kwa hiyo mimi na wewe tunapomwomba Mungu kwa habari ya kwamba Mungu nitahiri moyo wangu nikupende, Mungu nitahiri moyo wangu nikuche wewe, Mungu nitahiri moyo wangu nikufuate wewe, ondoa kila kitu kilichomo ndani yangu. Ni maombi kama hayo Mungu anayapokea mbinguni. Sio maombi ya kusema Mungu Baba, ninaonewa na shangazi, huyu shangazi ni mchawi. Na nikikuuliza kwa nini unasema mchawi, hujui. Yaani tunaitana wachawi, tunaitana malaya, tunaitana kila jina tunaloitana. Na watu utakuta wakiambiwa hivyo wanaingia kwenye maombi ya mzigo, wanaombea. Wengine wanasema yule mchungaji ni Freemason, yule mtume ni nani sio. Kwa hiyo tunaombewa maombi mengi mabaya. Mimi nachotaka tumwombe Mungu Baba kutokana na neno lake, kutokana na ahadi yake. Mungu anaiangalia ahadi yake. Ahadi yake ni nini? Ahadi yake anataka Watanzania wamjue Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma. Na jambo la pili, Watanzania wamwabudu huyo Mungu, wawe na mahusiano na huyo Mungu kwa namna ya ibada, na wamwabudu huyo Mungu katika roho na kweli. Hayo ni matakwa mawili, matakwa mawili ya Mungu Baba. Lakini pia takwa lingine ni hilo kwamba sisi tupate kumcha Mungu. Mungu Baba, niko mbele yako mimi pamoja na watoto wako wote hawa. Ninaomba kabisa katika jina la Yesu. Ninaomba Baba rehema zako na fadhili zako. Ninajua kabisa watoto wako wanakuhitaji, e Bwana. Mbingu zina kiu na njaa ya maombi ya watakatifu walioko duniani. Mbingu zinatamani kuona maombi, maombi yanayotoka kwa watu ambayo yanatokana na Mungu Baba ulichokisema, ahadi yako na agano lako. Umesema wewe ni Mungu wa ushikae maagano, Mungu wa maagano, kwamba agano lako litimie katika nchi yetu, agano lako litimie katika maisha yetu, agano lako litimie katika jamii yetu. Wewe ni Mungu wa maagano. Nami nakuja mbele zako katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, nikiomba rehema, nikiomba fadhili, nikiomba wema wako e Bwana, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba, najua mioyo yetu inakengeuka, najua kwamba mioyo yetu ina changamoto, najua kwamba mioyo yetu ina shida, lakini wewe ni Mungu yule ambaye unatamani Bwana sisi watu wako tuokolewe, unatamani sisi watu wako tufanikishwe, unatamani sisi watu wako tuwe huru katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Na kwa hiyo Baba, ninaomba katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, maombi ya watoto wako yaweze kufika mbinguni na yatumiwe kama sehemu ya wale wazee 24 wanaokuletea maombi na wale wazee wenye uhai wanne wanaokuletea maombi na yule malaika anayesimama kwenye madhabahu ya dhahabu anayekuletea maombi. Baba, ninakuja mbele zako, ninaomba kwa ajili ya mioyo yetu ipate kukuabudu wewe. Naomba kwa ajili ya mioyo yetu ipate kukushukuru wewe. Naomba kwa ajili ya mioyo yetu ipate kukusifu wewe. Bwana Yesu, ulisema mkinipenda mtayashika maneno yangu. Baba, ninakuja mbele zako katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Upendo kwetu sisi ni kuyashika maneno haya. Nami nakuja mbele zako Bwana Yesu. Yako maneno mengi ya watu, ziko hadithi nyingi, lakini Baba naomba tusimame na hili neno lako katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ziko nabii nyingi, yako maono mengi, kuko kubwabwaja kwingi ambako watu wanabwabwaja. Baba, nakuja mbele zako, ninaomba watoto wako ninaoomba nao katika wakati huu, ninaomba waombe kwa kutumia neno la Mungu, wasimamie neno la Mungu lililo sahihi katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nasimama kinyume na maombi yote mabaya, maombi yote yasiyokuwa na rehema ndani, yasiyokuwa na upendo ndani, maombi yoyote ya kunyanyasa watu, kushutumu watu, kuua watu, kudhalilisha watu, ambayo Yesu hakuwahi kuomba maombi kama hayo. Mungu Baba, nakuja mbele zako katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaomba toba, ninaomba rehema, ninaomba msamaha kwa ajili ya watu wanaojiita mitume, wanajiita manabii, wanajiita waalimu, wanajiita wainjilisti, wanajiita wachungaji, lakini wanaomba maombi ya kuua watu, wanaomba maombi ya kuteketeza watu, maombi ambayo Bwana Yesu hukuwahi kuomba. Toka umeanza huduma mpaka unamaliza huduma hukuwahi kuomba. Mungu Baba, nakuja mbele zako, nasimama kinyume na uongo ulioko ndani ya mioyo ya Wakristo wanaoamini kwamba wako sahihi. Baba, nakuja mbele zako, ninaomba toba, ninaomba rehema, na hayo maombi yote ninayang'oa na kuyabatilisha katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa sababu Baba ulisema ya kwamba walio ndani ya Kristo hawastahili kuogopa wachawi wala waganga wala waovu wala watu wabaya, lakini watu wako wamekuwa waoga na Na kwa hiyo wamekuwa wanaomba maombi ambayo hayapo katika standard ya Mungu, yako katika standard ya Ibilisi. Nami nakuja mbele zako e Bwana, ninayafuta yote kwenye anga la Tanzania katika jina Yesu. Maombi yoyote ambayo yamekuwa ni maombi ya kuua binadamu, maombi ya kuua binadamu, na binadamu wengine wametekwa nyara tu na mapepo, na kwa hiyo watu wanaamua kuwaua, katika jina Yesu, kwa damu ya Yesu nasimama kinyume na roho ya uuaji iliyomo ndani ya kanisa, na maombi ya uchungu, na maombi ya ghadhabu, na maombi yoyote ya laana, kulaani. Baba, nasimama nayo kinyume kwa mamlaka ya jina Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaikiri damu ya Yesu juu ya anga la Tanzania. Baba, ninaomba katika jina Yesu, kwa damu ya Yesu. Umesema tumjue Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo. Mungu Baba, ulisema hivi kwamba huyu Yesu, jina Yesu maana yake ni mwokozi wa watu na dhambi zao, ni mwokozi wa watu na dhambi zao, ni mwokozi wa watu na dhambi zao. Na kwa hiyo kama Yesu ni mwokozi, ni mwokozi. Yesu sio muuaji. Nami nakuja mbele zako Bwana Yesu, ninaomba Roho wako Mtakatifu atukamate mioyo yetu, akamate roho zetu, akamate nafsi zetu, akamate miili yetu, akamate tafakari yetu. Baba, naomba uingilie kati. Lakini Baba, nakuja mbele zako, ninavunjavunja kabisa madhabahu zozote za laana, ninavunjavunja madhabahu zozote za uovu, ninavunjavunja madhabahu zote za magonjwa, madhabahu zote za ubaya, za kuvuruga maisha ya watu, za kuvuruga ndoa. Baba, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninabatilisha kila kitu kwenye anga la Tanzania. Ninasimama katika anga la Tanzania nzima, nasimama katika ardhi ya Tanzania, ninaharibu roho za uhasama, roho za chuki, roho za hasira, roho zisizokuwa za kwako katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho za uchungu Baba, ninazibatilisha kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Na mapepo yote yanayoleta roho ya ukengeufu ndani ya kanisa, hayo ninayahukumu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba, ninaomba utawale kanisa lako, na sasa ninaomba Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, ingia ndani ya kanisa, ingia kwa wale watu ambao Bwana unawataka, watu unaowatamani, wafanye kuwa mitume, wafanye kuwa manabii, wafanye kuwa waalimu, wafanye kuwa wainjilisti katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, wafanye kuwa wachungaji kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba, ninakushukuru kwa kuwa unanisikia na kwa kuwa yote hayo unayafanya. Naomba sasa uwasaidie watoto wako hawa Bwana, wanapopita katika changamoto mbalimbali, wana changamoto za kiuchumi, wana changamoto za kijamii, wana changamoto za kiroho, wana changamoto za kimwili, zote hizo nazileta mbele zako Bwana Yesu. Baba, ninaomba uwasaidie sawa sawa na uhitaji wao katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, sawa sawa na wingi wa fadhili zako. Baba, nakushukuru kwa kuwa wewe ni mtakatifu. Katika jina lake Yesu Kristo Bwana Mwokozi wa maisha yetu, naomba na kushukuru, amen. Ubarikiwe na Bwana.